Celebrity and fame has become really convoluted and kind of bastardized, like whereas fame used to be the byproduct of success, and now it's the ultimate goal.
Umaarufu na umashuhuri imekuwa gumu sana, na unajua ni kama upuuzi, kana kwamba umaarufu ilikuwa matokeo ya mafanikio na sasa ndio lengo kuu.
And if your ultimate goal is to be famous, then you're going to do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil.
Ikiwa lengo lako kuu ni kuwa maarufu, basi utafanya mengi ili kufika huko, kama vile kusajili jina lako kwa damu katika mkataba na shetani, kama vile utaishia kwenye barabara ya njia moja na haiendi popote.
Like, you're going to end up on a one-way street and it's going nowhere. Like, that's just the truth. I've seen so many people like forsake their moral code and their value systems just for a little bit of fame, and it's not worth it at the end of the day.
Ni kama vile huo ndio ukweli tu. Nimeona watu wengi wakiacha maadili yao, aliwahi kusema msanii mmoja.
It's really not worth it.
Mwimbaji Katy Perry anasema, niliimba kuhusu unajua kile kilichokuwa kinaendelea maishani mwangu nikiwa na umri wa miaka 15 na ndivyo nilivyojitambulisha katika tasnia ya muziki.
I kind of sang about what was going on in my life at 15, and that's how I got introduced to the music industry. Is I swear I wanted to be like the Amy Grant of music.
Na hapa nilitaka kuwa mwimbaji mkubwa wa muziki, lakini haikufanikiwa, na kwa hivyo nikajiuza kwa shetani.
But it didn't work out, so I sold my soul to the devil. Well, needless to say, sold my soul.
Na bila shaka niliuza roho yangu. Kwenye wimbo wake anaimba,
It's a dance with the devil. I'm the cure, real Russell. It's a dance with the devil.
ni dance na shetani, mimi ni tiba yako ya milele, nicheze muziki na shetani. Kuna wimbo pia wa msanii Eminem anataja maneno haya katika wimbo wake.
I'm trapped. If I could go back, I never would have rapped. I sold my soul to the devil, I'll never get it back. I just wanna leave.
Nimenaswa, kama ningerudi nyuma, nimeuza nafsi yangu kwa shetani, siwezi kuipata tena, nahitaji tu kwenda. Kwenye kipindi kimoja cha mahojiano, Lady Gaga aliulizwa na akajibu, je, unarekodi wakati basi linatembea au linapaswa kusimama?
Yeah, well, sometimes they don't want to, and they're, Gaga, we can't get, the frequency's weird, and it's sounding a little bit strange, and I'm like, if you don't get this right now, I swear to Lucifer, I'm gonna, I get a little bit mad.
Ndiyo, vema, wakati mwingine hawataki na wanafanya, unajua Gaga, hatuwezi kupata kitu fulani cha ajabu, unajua inasikika kama kitu cha ajabu kidogo.
Yeah, well, sometimes they don't want to, and they're, Gaga, we can't get, the frequency's weird, and it's sounding a little bit strange, and I'm like, if you don't get this right now, I swear to Lucifer, I'm gonna, I get a little bit mad.
Na mimi nasema usipoelewa hili hivi sasa, na hapa kwa Lucifer nitakataa. Unajua, nitakasirika kidogo.
I sold my soul to the devil.
Akiwa jukwaani, msanii Kanye West aliwahi kutamka maneno haya,
I know it's a crappy deal. I sold my soul to the devil. I know it's a crappy deal. Lisa came with a few toys like a Happy Meal.
niliuza roho yangu kwa shetani, najua ni mpango mbaya.
I sold my soul to the devil. I know it's a crappy deal.
Lisa alikuja na vitu vichache vya kuchezea kama mlo wa furaha.
Lisa came with a few toys like a Happy Meal.
Kwenye mahojiano, mwimbaji Rihanna aliuliza,
Why is your hand over your eye? Why is your hand over your eye? On your album, the front of your.
Because I'm a devil worshiper. What are you talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper. Why is your hand over your eye?
kwa nini unaziba jicho lako moja kwa mkono?
On your album, the front of your.
Because I'm a devil worshiper.
Akajibu, kwa sababu mimi ni mwabudu shetani.
What are you talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper.
Unazungumzia nini wewe? Nina tiketi ya kumuona mwabudu
Talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper.
shetani. Nicki Minaj naye akihojiwa alisema, Roman ni mvulana mwenda wazimu anayeishi
Roman is a crazy boy lives in me.